Lianna hadha tifla, kwa sababu kitoto hichi yeye, wa alqaitu alaika mahabbatan minni, na nimeweka juu yako Musa mapenzi kutoka kwangu, nishakuchagua na kupenda mwenyewe, na mapenzi nitayatia kwa mja yoyote mwingine, lazima akupende. Tumesema nyuma, Mwenyezi Mungu anapompenda mja hapa ardhini, basi humwambia kwanza malaika Jibril, Jibril, mimi uhibbu fulana, nampenda fulani, fa ahibbahu, basi na wewe mpende. Jibril anawaambia malaika wote mbinguni, jamani, fulani anapendwa na Mwenyezi Mungu na mimi nampenda, na nyinyi nyote malaika mpendeni. Na huwekwa katika nyoyo za walioko ardhini ya kwamba fulani anapendwa mbinguni na nyinyi nyote mkubalini. Basi utaona automatically hata uadui wa namna gani ukifanywa bado mtu anapendeza tu, anapendeza tu. Hata ukileta fujo gani mtu anakwenda tu bado. Kwa nini? Kwa sababu amri imetoka mbinguni. Na akimchukia mtu katika ardhi hapa, Mwenyezi Mungu kumwambia Jibrili kwanza, Jibril, mimi namchukia fulani na wewe mchukie, usimpende. Jibril hutoa amri kwa malaika wote wamchukie fulani, na moja kwa moja ardhini utaona mtu hakubaliki. Hata kama utamsifu vipi, hata kama utapiga debe vipi kumpigia yeye, hatakiwi na nyoyo za waumini, kwa sababu ya kwamba amri imetoka mbinguni. Yeye ndiye mgeuzaji wa nyoyo na yeye ndiye mwenye kutia mapenzi kati ya nyoyo za viumbe. Lal amru amri, anasema mshair, amri haikuwa yangu mwenyewe, wala tadbiru tadbiri, wala mazingatio si yangu mimi, wala shuunu, wala hayakuwa mambo allati tajri bitaqdiri, ambayo yanapita kwa mkadirio wangu nimeyapanga. La, sikupanga mie mambo. Li khaliqun, mimi ninaye muumbaji, razikun, mwenye kuruzuku, ma shaa yafalu bi, ayatakayo ndo anayoyafanya kwangu. Ahata bi ilmuhu, imezunguka kwangu ilmu yake, min qabli taswiri, kunijua kabla ya kutia sura kwangu, amenijua tokea nilipokuwa funza, anataka kunifanya vipi. Hajanitia sura, basi kishakadiria kanifanya mie niwe na urefu gani, mwanamke au mwanamume, rangi yangu ipi, nitaishi miaka mingapi, nitakuwa nani duniani. Yote hayo Mwenyezi Mungu ameshaweka tayari kabla taswiri. Watandhuru mraatu Firauna, anaangalia mke wa Firauni, ila wajhi lghulami, kwenye uso wa kitoto kichanga. Fatajidu fi ainaihi, anakuta katika macho yake mtoto mchanga huyu, barikan, umetoka mweso, yashau nuran, mweso umeeneza nuru pale walipo, ghafla tu. Fayakulu, fatakulu li Firauna, tahamaki bibi Asia mke wa Firauni anasema kumwambia mumewe Firauni, ha, mume wangu bwana, qurratu aini li walak, kuna habari hichi kitoto ni kituliza macho kwangu mimi na wewe. La taktuluhu, usije ukamuua huyu. Maana alikuwa akijua kwamba haponi, alama zile za Kiyahudi ndani ya sanduku zilikuwa ni hatari. La taktuluhu, usije ukamuua huyu. Asa an yanfa'ana, huenda akatufaa sisi, au natakhidhahu waladan, au tukamfanya akawa mwanetu. Maana mimi na wewe hatujazaa, basi huyu huenda akawa mwanetu, tumfanye kuwa ni mtoto. Tutatangaza na tutawaambia walioko karibu na sisi wasiseme, tutasema kwamba mke wa Firauni alikuwa na mimba, mimba ilikuwa tumbo halionekani, na hivi Firauni kishazaa mtoto, tutamfanya kuwa ni mwanetu huyo. Wa yuaqibu Allahu, nyuma ya maneno hayo anaweka Mwenyezi Mungu baada dhalika ala alayati biqaulihi, kwa tamko lake, wa hum la yash'uruna, na wanasema hayo hali ya kuwa hawana habari kilichopangwa na Mwenyezi Mungu kwa mtoto huyo na wao. Kilichopangwa ni nini? Ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu, atamuokota mtoto huyo adui yangu mimi na adui wa mtoto huyo vile vile. Ndio kilichopangwa hicho, uadui mtupu.
Wao walikuwa hawajui safhatal ghaibi, ukurasa wa siri unasema nini. Mughattatun ni kifuniko, mughmatun kilichogubika, muhajabatun kimewekewa pazia, kizuizi. Hapa hakuna mtu anaweza kuona hata kesho yake itakuwa nini. Wamebaki watu wamepigwa na butwa. La taraha aluyunu, yaliyopo hayo ni mambo ya siri. La taraha aluyunu, hakuna macho ambayo yanaweza kuyaona. Wala tudrikuhu alafhamu, wala hakuna fahamu ya mtu yoyote inaweza kugundua hapo patakuwa na nini. Wala dhununu, wala hata dhana, hata fikra za kudhania haziwezi kupata hapa nini sasa kimepangwa hapo mbele. Lianna alladhi khattaha, kwa sababu yule ambaye kayapanga mambo hayo akayaplan akayachora, huwa alladhi, ni yule ambaye la yajri alaihi zamanun, hazipiti juu yake zama zikamkongwesha kwa kumfanya yeye sasa mkongwe, kwa kuwa miaka mingi yupo katika uungu. Sasa taabani, kusikia kwake asikii vizuri, kuona kwake akuoni vizuri, hata akisema sasa hivi sauti haifiki mbali. La yajri alaihi zamanun. Mwenyezi Mungu tunayemwabudu, Mwenyezi Mungu tunamwamini, tumfahamu ni Mungu wa namna gani. Kwa nini akawa la ilaha? Kwa nini ikawa hakuna mola mwingine? Kwa nini ikawa la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah? Kwa sababu la yajri alaihi zamanun, hazimpitikii juu yake zama zikamharibia. Wala yahwihi, wala haimzunguki yeye makanun, pahala hapo hapo ndiyo utawala wake. Ikawa yeye London tu peke yake, ikawa yeye France tu peke yake, ikawa yeye Afrika peke yake, la, hapamzunguki pahala maalum. Alima ma kana, Mola huyu ni yule ambaye ameyajua yaliyokuwa nyuma kabla ya kuwa kwake yatakuwa nini. Wa alima ma yakunu, na anayajua yale ambayo yanakuwa sasa duniani na mbinguni anayajua. Wa alima ma la yakunu, na anayajua yale ambayo hayatokuwa, hayawi. Mtoto mchanga kafia tumboni, anamjua lau kana, laiti kama angelikuwa hai akapewa miaka 40, 60, anajua Mwenyezi Mungu kaifa kana yakunu, vipi kiumbe hicho kingelikuwa. Fayaqulu Firaunu, maneno yale ya mkewe, la taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Firauni aliyajibu kwa kusema bal qurratu aini laki anti, bali kitulizo cha macho hichi ni chako wewe, wewe peke yako. Huyu mimi adui yangu, wamenambia makuhani wangu, atazaliwa mtoto katika Bani Israeli, ataondosha ufalme wangu, na nimejitahidi kuchinja damu nimemwaga nyingi. Leo hii huyu anakuja katika chini ya kasri yangu, ina maana huyu ni adui yangu, na qurratu aini hii ni yako wewe peke yako Asia. Wayajlisu lghulamu, kitoto kinakaa katika umri arradhiu wa kunyonya, ala hijri Firauna, juu ya ulezi, yuko kwenye paja la Firauni, kapakatwa. Bibi Asia yumo kumregeza Firauni, hivyo sivyo, usiyaseme hayo na hivi na hivi. Na alikuwa Firauni namna ya mapenzi yake kwa Bibi Asia huwezi kuyamithilisha. Asia alikuwa amekamata khatamu kwa Firauni, kwa hakika alikuwa akifanya vile anavyotaka mwenyewe. Na hapa akachukua kura ya veto, akamwambia utaua uliowaua, utaua utawaua, lila huyu, huyu nitakufa naye mimi. Ukimuua huyu basi kwanza uniue mimi. Firauni hana la kusema. Tahamaki alipompakata kwenye paja lake, wayamuddu yadahu, kitoto kinaonyoosha mkono wake alyumna wa kulia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wayaltimu Firauna, kinapeleka kijikofi, anampiga Firauni kofi.
Kwa mkono wake wa kulia, ala wajhihi, juu ya uso wake, na kikofi kinaingia vizuri. Wa tathuru thairatu Firauni, hapa hamaki ya Firauni inapanda juu. Anamwambia mkewe, unaona, unaona, huyu si wa kawaida huyu. Tokea lini umri wa mtoto kama huyu akawa na kikofi kina nguvu kama hivi? Tokea lini? Wayajinnu jununuhu, hapa ndiyo wazimu wake unapopanda zaidi. Anawaambia walinzi wake, lete mashembea, chinja mara moja huyu. Asia anasema ila hilo, naweka kwanza shingo yangu mimi juu ya pahala pa kuchinjiwa shingo, basi naweka kwanza yangu mimi, nalaza shingo yangu, chinja kwanza mimi, alafu ndo huyu. Walakin Allaha manaa, sio Asia, ni Mwenyezi Mungu amezuia yadahu, mkono wake Firauni, antamudda ila Musa, kunyooka kwa Nabii Musa, biyadihi al-amru kulluhu, kwenye mkono wake Mwenyezi Mungu ndo kwenye mambo yote. Wa ilaihi yurja'u al-amru kulluhu, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiko kunakorejeshwa mambo yote. Arada rabbuka, ametaka Mola wako, an yajmaa baina Musa, awakusanye kati ya Musa wa ummihi, na mama yake mzazi, fi kasri taghiya, ndani ya jumba la ufahari la jabari Firauni aliyepanda jeuri bila kiasi. Kataka aonyeshe kahari yake sasa, na watu kuja kusoma habari hii wawe wanauona uungu mbele ya macho yao, ili wale majabari wateremke chini, wajue lo, kumbe juu yetu kuna mwingine. Na wale waliokata tamaa, wanyonge wanyonge, siku moja waeke tamaa ya kwamba mambo ya dhulma iko siku yatafika mwisho. Kumbe yuko mwenye mamlaka, mfalme wa mbingu na ardhi yupo na anayaona yote. La tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, kabisa usimfikirie Mwenyezi Mungu ameghafilika na mambo ambayo wanayafanya madhalim. Innama yuakhiruhum, hakika na wacheleweshea wao, liyaumin, kwa ajili ya kuifikia siku, tashkhasu fihi al-absaru, yatakodoka katika siku hiyo macho kuyangalia mambo ya vishindo. Kwa hivyo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kishaamua kumkusanya Musa na mama yake ndani ya kasri hii, jao bi almaradhi. Sasa ikabidi pale Asia anatoa amri zake na moyo wa Firauni unaharibika kila, kila dakika kwenda kwenye mapenzi ya kumpenda huyu mtoto. Sasa kila dakika moyo wake unabadilika. Muqallib alqulub anafanya kazi yake ya kugeuza moyo ule. Akawaagizia mwenyewe wanawake wanyonyeshaji watoto wachanga watafutwe kwenye vijiji vyote vya Misri. Watu wakaja nao wanyonyeshaji, litardaa, ili mtoto apate kunyonya, maana kahanikiza nalia. Vile vidole Mwenyezi Mungu alivizuia, ikosa basi vitoke tena maziwa. Faaba Musa, akakataa Musa, an yaltakima, kulitia kinywani mwake thadya, chuchu, ihdahunna, ya yoyote mmoja wao wanawake wale wanyonyeshaji, akakataa kila chuchu anaopewa hataki mtoto, kahanikiza pale. Maradhi ya Musa, hakuridhia Nabii Musa abadan kunyonya ziwa la mwanamke yoyote yule. Wa ukhtu Musa, dada yake Musa wakati ule, jalisatun bijiwari akhiha, kisha sogea pale katika vurugu ile, mtoto kaokotwa, mtoto kiajabu kabisa. Na sasa wanyonyeshaji wamekuja, ziwa halitaki kuyaona yale, akajitolea muhanga, sasa naingia na mie. Akasogea karibu, fi kasri Firauna, ndani ya kasri ya Firauni akaingia. Ilikuwa hata ulinzi wa mabawabu umeghafilika. Kuna mambo ya ajabu yametokezea, na kila mwanamke anaonekana mwenye thamani. Hebu pita mama, labda wewe, hebu pita mama, labda wewe utakubaliwa, ingia ingia. Faqalat lahum basi akasema dada yake Musa kuwaambia wao, hal adullukum, jamani nye mnataabika kama hivi, sikujulisheni mimi ala ahli baitin, juu ya watu wa nyumba fulani huko kwetu vijijini, yakfulunahu lakum, wataweza kumnyonyesha mtoto huyu na kukuleleeni mweneno. Watu hodari hao, Tena sifa zao nzuri, maridadi, wana mambo ya kutunza watoto. Na kwa mtoto huyu sidhani kwamba atakataa ziwa la mwanamke huyo, sidhani. Wahum lahu nasihun, na hao ni waja ambao kwa mtoto huyu watamnasihi vizuri mpaka adabu zake pia zitakuwa nzuri. Inni a'lamu, mimi namjua, sayyidatan, bibi mmoja, turdi'u al-atfala, kazi yake ni kunyonyesha watoto. Wa kullu al-atfal, na watoto wote, yakbiluna alaiha, wanaelekea juu yake mwanamke huyo ziwa lake. Faqala laha Firauni, hapa Firauni ameshabadilika, amekuwa ni mmoja katika wapumbavu bila kiasi. Wala usimstajabie, wala usiulize chochote. Anashtukiwa akisema idhhabi, haya nenda basi, unangojea nini? Nenda mara moja, waatina, na utuletee sisi, utujie sisi ukija hapa, biha, na mwanamke huyo njoo naye hapa hapa nyumbani, na tutakupa kila aina ya msaada, nauli, nini nini, fatanini naye bibi, nendeni naye. Fatadhhabu ila ummiha, dada yake Musa anakwenda mpaka kwa mama yake. Wataati bi ummiha, anamueleza mambo yalivyo kwa uhakika, anamwambia uungu nimeuona, sio mchezo, na twende mama, usiogope. Mwana ameshakataa maziwa ya watu wote, na hivi sasa nimesema kwamba kuna mwanamke mmoja atakubaliwa, twende mama. Mama mtu akajizoazoa akajifungafunga. Fa indama ra'at ummuha Musa, wakati alipoona yule mama kumuona Musa, no, pale pale damu zikakutana, pale pale nyoyo zikasemezana, mtu na mwanawe. Kakaa tumboni miezi 9, walikuwa pamoja, yeye ni katika sehemu ya ini lake mtoto yule, kuja kumtupia jicho da au shakat an takula nusra nusra, alikaribia kusema mama yake Musa, innahu ibni, jamani jamani, mwanangu huyo mie. Nusra nusra, chupu chupu, kishaanza kutaka kuinua kinywa, anataka kusema. Walau qalat innahu ibni, na lau kama angetaja pale akajitokeza huyu mwanangu mimi, do la dhubiha ala alfawri, angelichinjwa mtoto pale pale. Qala taala, ameeleza hayo Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'ani Suratul Qasas, anasema wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, kikapambazukiwa kifua cha mama yake Nabii Musa cheupe, hakina mazingatio ya lolote kuhusu mwanawe, taabani hali yake. Na alipomuona inkadat latubdi bihi, alikurubia kujidhihirisha kwa mwanawe yule kwamba mimi ndiyo mama yake. Laula arbatna ala qalbiha, laiti sisi kama sikumpiga ribit nguvu kwenye moyo wake tukamzuia, wei, hapana, tulia. Kuna nguvu maalum zilitumika pale, Jibril kama mzuie asiseme. Laula rabatna ala qalbiha, laiti kama sikumtia nguvu juu ya moyo wake, litakuna minal mu'minina, ili awe miongoni mwa waumini wenye sifa za kiume na sio minal mu'minati. Litakuna minal mu'minina, awe ni katika waumini kama namna wanaume vile. Mwanamke akakazana, akapiga moyo konde, akajizuia. Waashat ummu Musa, basi matokeo yake sasa akaishi mama yake Musa maa ibniha, pamoja na mwanawe. Wa haramna alaihi almaradhi'a, Qur'ani imetaja tukamharamishia juu yake kunyonya huyu mtoto, tulimzuilia min qablu, takwa mwanzo. Wataharimu huna, na uharamu huu wa hapa taharimu man'in, ni uharamu wa kuzuia tu, la taharimu shar'in, sio uharamu wa kisheria.
Kwamba kwake ni haramu kwamba hivyo. Faradadinahu ila ummihi, basi tukamrejesha Musa kwa mama yake, kai taqarra ainuha, ili apate kutulia macho yake na moyo wake huyo mama mtu, wala tahzana, na wala asihuzunike, walitaalama, na ili apate kujua anna wa'da Allahi haqqun, ya kwamba miadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini viumbe wengi hawalijui hili kwamba Mwenyezi Mungu anapoahidi anaahidi kweli kweli na lazima atekeleze, labda viumbe wende kinyume wao, lakini walakinna wa'da Allahi wa inna wa'da Allahi haqqun, lakini walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Hakadha ashara al-Qur'anu ila maulidi Musa, hivi ndivyo ilivyoashiria Qur'an tukufu mazazi Nabii Musa. Kwa haja gani? Mbona mitume wengine haikutajwa habari yao tokea kuzaliwa kwao? Hapa kwa Musa kuzaliwa hivi kuna maana maalum, na Nabii Isa kutajwa mazazi yake kwenye Qur'ani kuna maana maalum. Mitume wengine hata Habibullah Muhammad haikuelezwa kwenye Qur'ani tokea kuzaliwa kwake alikuwa vipi. Kwa nini? Liyuthbita laka, ili Mwenyezi Mungu akuthibitishie wewe, au liyuthabbita laka, ili akuthibitishie wewe, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu idha qada, anapoamua jambo, fala radda liqadai, hakuna chochote cha kuweza kurudisha maamuzi yake Mwenyezi Mungu. Akishaamua kaamua. Wa idha hakama, na anapohukumu Mwenyezi Mungu, fala muaqiba lihukmihi, hakuna tena kukaliwa kitako nyuma ya hukumu yake, kwamba kuna wengine wataka kitako waseme hukumu hii batil, hukumu hii ya kinyonge, hukumu hii ya dhulma, hakuna. Fala muaqiba lihukmihi. Wa idha arada, na anapotaka jambo Mwenyezi Mungu, qadha almurada, anaamua tu muradi wake aliotaka, naamua tu, wakifurahi walimwengu au wakichukia, anapoamua jambo anaamua tu. Nakhlusu min hadha, tunaeleza kwa ufupi kutokana na haya, ila annana, na tunagundua vile vile hapa jambo kubwa muhimu sana kwenye kisa hichi tunaloligundua, ila annana, ya kwamba sisi tuliopo leo duniani, wachilia mbali habari ya Musa na Firaun, kutueleza Mwenyezi Mungu pale habari ile, tunagundua jambo moja zito, ya kwamba sisi waumini lau i'tamadna ala Allahi, laiti kama tutaegemea juu ya Mwenyezi Mungu kikweli kweli, ma sallata Allahu alaina, hato tusalitishia Mwenyezi Mungu juu yetu bughata albashari, majeuri katika viumbe, wakatutesa, wakatuadhibu, wakatufanyia kila aina ya dhulma. Tukifanyaje? Lau i'tamadna ala Allah, lakini maegemezi kwa Mwenyezi Mungu yameachwa, ya hayapo. Watu wanaegemea mambo mengine kabisa. Walakinana, lakini sisi kwa hakika siku zote tathaqalna ila al-ardhi, tumeganda, tumekuwa wazito katika ardhi, hatutaki kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu kwenye amri yoyote. Wanasina, na tumesahau faridhatal jihadi, ulazima wa kupigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa maneno, kwa vitendo, kwa hali na mali. Hili jambo tumesahau kwamba ni lazim na linaendelea ila an takuma saa, limetutoka katika nyoyo zetu dini ya Mwenyezi Mungu. Tunaingia msikitini, tunaswali mwezi wa Ramadhani, misikiti mingi imepambika sana, inafoka mengine mpaka nje kwa tarawehi na sala za fardhi, hususan wakati wa magharibi karibu ya kufutari pale misikiti imefoka mpaka nje sasa. Lakini wingi huu kama alivyosema Ibn Mas'udi, la khaira fihim, la khaira fina, hakuna khairi miongoni mwetu sisi. Labda aweko taiban au taqiyan, labda aweko aliman au mutaalliman, labda aweko watu kama hao. Lakini grupu lote hilo la wenye kuinama na kuinuka ndani yake hamna kheri. Wanasina aljihada, tumesahau kwamba kuna chombo Cha kutupatia heshima zetu nacho ni dini, chataka kipiganiwe daima na Waislamu kwa hali zao na mali zao. Sisi tutatukuza majumba yetu. Kila nyumba ya Muislamu takriban ni nzuri sana, imepambika, ndani yake mna sofa set luxury sana. Kila baada ya miezi 6 au mwaka mmoja, mwenye uwezo anabadilisha, anaweka nyingine. Alimradi aliyekuwa hana AC ana feni, aliyekuwa hana hichi ana hichi, alimradi kila mmoja anatazama maisha yake yalivyo. Chombo cha Mwenyezi Mungu kimeachwa kinazorota. Kuna baadhi ya misikiti kwenye mihirabu, kama hukuwa makini, kuna nyoka amelala kule, maana msikiti haukupitiwa siku nyingi, na mbwa anaingia na kwenda kunya kule msikitini ndani. Na kuna baadhi ya Waislamu wanasoma chini ya miembe mpaka leo. Ina maana ikinyamvua chuo hakipo tena, watachukua likizo lazima wao na mwalimu wao, wanangoja mpaka mvua zimalizike. Hakadha nasina aljihada, tumesahau jambo kubwa la kupigania dini kwa hali na mali. Wama taraka qaumun aljihada, na hawatoacha watu jambo hili la kupigania dini yao fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa isipokuwa watapoacha, duribat alaihim dhillatu wal maskana, itapigwa chapa juu yao ya unyonge na umasikini daima, kwa sababu wameacha jambo kubwa na Mwenyezi Mungu ameghadhibika. Inna awraka qadiyatina, hakika karatasi za kadhia yetu Waislamu, laisat hiya fi yadi ahadin, haziko karatasi hizi katika mkono wa yoyote, min albashari, katika viumbe. Wa innama huwa, hakika karatasi ya maamuzi yetu sisi, ili tunyokewe sisi, tupate maisha bora sisi, tuishi vizuri sisi, tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kwa hakika hiyo karatasi ya mambo yetu fi yadillahi wahdahu, iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu peke yake. Inna hilla mashakilina, hakika ufumbuzi wa mushkili wetu huwa fi yadillahi wahdahu, uko katika mkono wa Mwenyezi Mungu peke yake. Na la yakuwa alaihi abqariyun fadhin, hawezi kabisa yoyote aliyokuwa mwerevu mwerevu sana, amesoma sana, kwamba tumtegemee yeye. Wala failasufin bari'in, wala imtegemei mwana filosofa aliyokuwa shujaa. Inna hilla mala mashakilina, hakika ufunguzi wa mushkili wetu katika kila kinachotutaabisha, yatalakhasu, kinajieleza wenyewe, fi qaulihi ta'ala, katika tamko lake Mwenyezi Mungu alolisema katika sura Al-A'rafi aya nambari 96. Mwenyezi Mungu amesema maneno hayo matatu tu, mawili matatu, mistari kidogo tu. Mwenyezi Mungu amesema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na laiti kama watu alqura wa vijiji vyote dunia nzima, amanu, wangeliamini kweli. Ina maana hawakuamini bado. Wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu. Ina maana sote hatujafika katika takwa bado, ndiyo maana tukajiona tunagaragara katika haya tulionayo. Mwenyezi Mungu ahadi yake ilivyo, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na laiti kwamba watu wa vijiji, sio qaryatan kama labda Maka peke yake hivi, hata katumia Mwenyezi Mungu jamu qarya, wingi wa mji, yani qura. Walau anna ahla alqura, laiti kama watu wa vijiji amanu, wangeliamini, wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu, basi matokeo yangelikuwaje? La fatahna alaihim, tungefungua juu yao. Wallamu huna lamu alqasami, lamu ya hapa, lamu ya kiapo. La fatahna alaihim, tunaapa kwamba wallahi tungefungua juu yao nini? Barakatin minas samai wal ardi, baraka nyingi. Hakadha biljam'i, barakatin, baraka nyingi, minas samai, kutoka juu nyingine, wal ardhi, na nyingine kutoka ardhini. Walakin kadhabu, lakini wakulaumiwa nani? Wakulaumiwa ni wao, hawakuamini vizuri na hawana ucha Mungu. Matokeo yake wamekadhibisha.
Faakhadhnahum, tukawatia mkononi kwa adhabu mbalimbali, bima kanu yaksibun, kwa sababu yale maovu ambayo wanayachuma. Hiyo ni aya 96 katika sura Al-A'rafi. Hadha miftahu mashakilina, huu ndio ufunguo wa mambo yote ya mushkili yetu. As-sulhu maa Allahi, ni kuleta mapatano pamoja na Mwenyezi Mungu. Maana hivi sasa kuna ugomvi mkubwa baina ya sisi na Mwenyezi Mungu, tunagombana naye indirect direct, kila mmoja hapa la ilaha illallah, la ilaha illallah, kila mmoja wetu Allahu akbar, Allahu akbar, lakini matendo ina maana kuna ugomvi mkubwa, hakuna mafahamiano. Akisema tupite kulia, tupita kushoto. Akisema hivi inafaa, sisi tunasema haifai. Akisema hivi haifai, sisi tunasema inafaa. Akisema huyu mtume wangu mmekuleteeni kwenu ni kigezo kizuri, twamwambia yeye hafai. Sisi tuna vigezo vingine, sisi tuna watu wengine, sisi wajadna alaihi abaana, tumekuta nayo wazee wetu wakifanya mambo. Kwa hivyo kadhalika kadhalika yafalun, kama hivyo akifanya. Kwa hivyo msitwambie habari ya nani wala nani, Qur'ani Qur'ani, mtume mtume, hakadha. Hivi ni vita, yani kuna kutokukubaliana baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Wa qawlihi ta'ala, na mushkili wetu unafunguliwa vile vile na tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema katika Suratul Jinni aya nambari 16 na 17, Mwenyezi Mungu anasema wa allaw istaqamu ala tariqati, na laiti viumbe wangelisimamisha wakawa wanatekeleza juu ya ile njia nilowaambia mimi wapite, mimi ninaapa ahadi yangu, la asqainahum, wallahi tungewanyosha wao maan ghadaqa, maji mengi. Nini maana ya maji mengi? Asili ya neema zote ni maji. Wajaalna min almai kulla shay'in hayyin, tumejaalia kutokana na maji ndo kila kitu kipate uhai. Linaftinahum fihi, ili tuwajaribu ndani yake neema hizo. Waman yurid an dhikri rabbih, na yoyote mwenye kupuuza kutokana na waadhi wa Mola wake. Ahadi nyingine inasema yaslukhu, Mola wake tamsukuma yeye adhaban saada, kwenye adhabu zenye kupanda juu kila siku, adhabu zenye kupanda juu kila siku, hakuna kuteremka chini. Ukitoka katika mambo ya maradhi unakwenda katika njaa, ukitoka kwenye njaa unaingia kwenye hofu, ukitoka kwenye hofu umasikini ulioingia watu, chakula chao cha kubahatisha. Na hatujui baada ya mwaka mmoja au miwili au baada ya miezi sita tutafikia pahala gani, hatujui, hatujui, Allahu yaalam. Lakini njia zimewekwa wazi. Waman yurid an dhikri rabbih yaslukhu adhaban saada, ni Suratul Jinni aya 16 na 17. Inna hilla mashakilina, ufunguzi wa mushkili wetu katika kila shida tuliyonayo Mwenyezi Mungu ameweka wazi kwenye Qur'ani. Wa qawlihi ta'ala, na pia tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema katika sura Taha, kasema qala habita minha jami'an, Mwenyezi Mungu akawaambia Adamu na Hawa, teremkeni humo nyote. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, na endapo huko mnakwenda ardhini duniani, utakapokufikieni uongofu kutoka kwangu mimi, basi nakwambieni faman ittabaa hudaya, atakayefuata uongofu wangu, fala yadhillu, hatopotoka huyo, wala yashqa, wala hatoingia kwenye mashaka akateseka ikabidi alime apate tabu, riziki za tabu. Fala yadhillu, hii ndo ahadi ya Mwenyezi Mungu ilivyo, na mwongozo upo, katiba ipo, Qur'ani ipo, sisi wenyewe hatujaamua bado tu basi. Hatopotoka wala yashqa, wala hatoingia mashakani. Waman a'rada an dhikri, lakini kwa upande wa pili, na yoyote Atakayepuuza kutokana na maonyo yangu, Qur'ani yangu akaiwacha akapata mengine, basi nimeshaeka fa inna lahu, hakika kwake yeye mtu huyo, maishatan dhanka, atakuwa na maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na isitoshe tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Qala, atasikitika aseme, rabbi, mola wangu, lima hashartani a'ma, mbona mimi umenifufua kipofu, wakad kuntu basira, na huko duniani. Ala, Mwenyezi Mungu atamjibu amwambie, kadhalika atatka ayatuna, vile vile ndivyo na wewe ulivyodharau, zilikufikia aya zetu, yalikujia maneno yetu, fanasitaha, ukayapuuza. Hapa sio kusahau, maana kusahau ni dharura kwa mwanadamu, haangamizwi mtu wa kusahau. Fanasitaha, kwa maana ukadharau, ukuona kuwa ni kitu chenye thamani hicho. Wakadhalika alyawma tunsa, na hivi hivi leo wewe unapuuzwa, unadharauliwa, kama kwamba haijulikani uko motoni kuna kiumbe ateketea, kama kwamba haijulikani. Wakadhalika najzi man asrafa, na kama hivyo sisi tunamlipa kila aliyepindukia mpaka katika mambo. Walam yu'min biayati rabbih, na ikahaamini aya za Mola wake. Wala adhabu al-akhirati ashaddu, na adhabu ya akhira imekuwa ngumu zaidi, wa abqa, na yenye kusalia milele. Hii ni sura Taha kuanzia aya 123 mpaka 127. Inna hilla mashakilana, ufunguzi wa mushkili wetu kama tunavyoona kwenye kisa cha Musa na Firauni, basi vile vile na sisi umo fi qaulihi ta'ala, katika tamko lake jingine Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema dhahara alfasadu, utaona zimedhihiri fisadi, maharibiko ya maisha kwa kila upande, fil barri wal bahri, kuanzia nchi kavu na baharini, fisadi zimo, kila kitu kimeharibika. Hayo yote yametokezea bima kasabat aidi nasi, kwa sababu ya kile ambacho imechuma mikono ya watu. Na Mwenyezi Mungu ameharibu hivi, anasema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili kuwaonjesha hao viumbe wake walioharibu baadhi ya mambo ambayo wameyafanya. Si yote, anawaonjesha baadhi ya mambo waliyofanya, la'allahum yarji'una, ili wapate kurejea. Hii vile vile ni katika surati Rum aya nambari 41. Inna hilla mashakilina, hakika ufunguzi wa mushkili wetu, fi kaulihi ta'ala, vile vile unapatikana ndani ya tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema katika suratu Ra'd. Mwenyezi Mungu amesema lahu muaqibatun, kila kiumbe ana walinzi, min baini yadaihi, mbele yake, wa min khalfihi, na nyuma yake. Walinzi hawa malaika yahfadhunahu min amri llahi, wanamhifadhi yeye kutokana na jambo la Mwenyezi Mungu aliloweka. Malaika wanashughulika, wanafanya kazi overtime, usiku na mchana. Wewe ukiwa usingizini, malaika wapo, wamo kazini, wanalinda hatari zozote zile ambazo haikuandika zikufikwe, haikuandikwa zikufike, basi naam, zikufiki. Wako walinzi maalum. Na halafu Mwenyezi Mungu akasema hiyo neema kubwa, neema hiyo itaondoka, lakini wakimudhi Mwenyezi Mungu watu atawapa amri walinzi, stop, atawaondoshea pawa ya kuzuia hatari yoyote. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema mbele yake hapo, anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi mazuri aliyowapa watu, hata hao walinzi aliyowekea mbele yao na nyuma yao, hata waondosha, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza wao viumbe wabadilishe mazuri yaliyomo katika nafsi zao. Wa idha arada Allahu biqaumin su'a, na wakati atapotaka Mwenyezi Mungu kwa kikundi fulani cha watu kuwapelekea ubaya, kwamba sasa nawatia adabu, basi naam, fala maradda lah, hakuna yoyote awezaye kurejesha ubaya huo. Si nguvu za Marekani wala Mrusi wala Mfaransa wala Mwingereza wala mwingine yote yule. Fala maradda lah wama lahum, na hawatompata wao, min dunihi, kinyume na yeye Mwenyezi Mungu, min walin, yoyote aliyemlinzi wa kuwalinza na hatari ambayo Mwenyezi Mungu anawapelekea. Ni sura Ar-Ra'd aya nambari 11 imeeleza hivyo. Lakinnana, lakini sisi, samaina al-ashyaa, tumeyapa jina mambo, bighairi asmaiha, majina yasiyokuwa yake tumeyapa.
Samaina dina, tumeichukua dini yetu ya Kiislamu tukaipa jina, tukaitaje? Tukaita rajia, ni kurejesha nyuma maendeleo. Tuna mambo mbele ya Mwenyezi Mungu sisi. Anaosema Uislamu umewaweka watu nyuma, anayesema Uislamu umevuruga maendeleo si mwingine hivyo, ni wale wale wenye majina ya Kiislamu, ni wale wale tunaoswali nao pamoja. Tumeichukua dini tukaipa jina jingine, tukaita nini? Rajia, ni kitu chenye kurejesha maendeleo. Na wale Waislamu wanaojitahidi kutekeleza maamuru ya Mola wao siku zote wanapewa jina si lao, wanaambiwa wao fundamentalisti, wale ni watundu, wahuni, ni watu wanaotaka fujo. Na halafu majina mengine siasa kali, na halafu majina mengine magaidi, na halafu majina mengine haya na haya na haya. Samaina al-ashyaa, tumeyapa mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu majina ambayo ghaira asmaiha, sio majina yake. Leo dini ya Mwenyezi Mungu imepewa jina kuambiwa rajia, ni kitu chenye kurejesha nyuma maendeleo. Maannahu, pamoja na kwamba la taqaddumun, hakuna kupiga hatua kiumbe kwenda mbele yoyote alipo, na sisi Waislamu ndo zaidi. La taqaddumun lana, hakuna kupiga hatua sisi yoyote ya kimaendeleo, bighairi dini, bila ya dini. Hungojea watu mpaka washasakamwa na mambo, washaelemewa, ukimwi hawana vya kufanya, wataonekana sasa watu wa dini wale wale fundamentalisti, wale wale siasa kali, wale wale magaidi. Sasa wataonekana watu wa dini, na nyie mtusaidie, semeni na watu humo misikitini humo, waelezeni vijana hatari ilivyo, tunamalizika hivi. Ala, hawa si wanaorejesha nyuma maendeleo hawa. Leo ilikuwaje kuonekana wazuri? Mambo yanapowakabasa watu kooni, wanapozidiwa na mambo husema matangazo kinywa kipana, watu wote baada ya sala ya Ijumaa na kila swala kama yaisha vile, rakaa ya mwisho tunaomba kunuti kwa ajili ya balaa hili na hili na ya latifu idadi kadha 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 kadha. Watu hawa hamkuwaona kuwa ni mema, siku zote ni wema hawa. Inafika wakati kuwapelekea mpaka field force unity, kuwapelekea misikitini wakiwa field force unity, wana kila aina ya silaha kali ya kuangamiza. Wanaoendea nani? Alladhina yakuluna rabbuna Allahu. Kosa lao ni nini? Itikadi yao, wameamini jambo, watakumwabudu Mola wao kwa mujibu wa itikadi yao, limekuwa ni kosa la kupelekewa field force unity. Halafu mambo ya kikwama, unawaita watu wa dini, tusaidieni, mwageni falsafa, zungumzieni ukimwi, hatari zake na hivi na hivi. Halafu dini imekuwa ni kitu cha kurejesha nyuma maendeleo. Anasema laqad akhadhat Auruba, Europe imekuwa hivi sasa tatbiku, inatabikisha ruha alislam, ile roho hasa ya Uislamu wanaitabikisha ndani ya matendo yao, ndani ya miili yao, ndani ya maisha kila siku. Wao ndio sasa wanaitabikisha, wameona kwamba hakuna tena jengine litakaloweza kumfaidia mwanadamu isipokuwa Uislamu pekee. Na kila neno analotamka Nabii Muhammad kwao ni kitu kikubwa, wanakiendea deep kujua maana yake nini, hatima yake nini, wanafanya experiment. Kwa nini akasema hivi Muhammad? Baada an taraknahu, baada ya sisi kuacha jambo hilo, nahnu, sisi wenyewe Waislamu tumeacha ruh ya Uislamu iko kwao sasa. Isma mai, hebu chukua uvumilivu, tega sikio pamoja nami, ila hadithi, kutokana na mkasa wa kweli kabisa, dara baina sahfa, uliotokezea baina ya mtu aliyohitimu vizuri ila alislami, katika mafunzo Islami, kahitimu vizuri pale Al-Azhar Misri. Kijana mmoja Yametokezea majibizano baina ya mwanafunzi huyu wa tabibi al-Almani na daktari specialisti wa Kijerumani. Alipokwenda mwanafunzi wa Kiislamu Ujerumani kuchukua masomo zaidi, qala fihi as-sahfa, akasema huyu mwenye kuhitimu Muislamu kijana katika mazungumzo kati yake na daktari wa Kijerumani, anasema mwanafunzi wa Kiislamu, nini habari ya Misri, nini hali ya mambo ilivyo? Anasema innal islama, hakika Uislamu huwa sababu taakhurina, ndiyo sababu ya kuchelewa kwetu, ndiyo sababu ya kurudi nyuma.